Makofi na vigelegele. Mfungo wetu kwa siku tatu ni juu ya kuteka anga na kumiliki anga. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili ni fainali. Mwambie mwenzako usikose Jumapili. Mwambie umeteseka vya kutosha, usikose Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaenda, kwa nini tunafunga na kuomba kwa ajili ya anga? Na kwa nini tunateka anga? Kwa nini tunafunga na kuomba kwa ajili ya anga? Na kwa nini tunateka anga? Unaweza ukajiuliza kuna umuhimu gani? Kuna nini kwenye anga? Kuna nini kwenye anga? Kuna umuhimu gani wa kuteka anga? Nataka ni uelewe kwamba mambo yote unaona hapa duniani yanatawaliwa au yanakontroliwa na anga. Yanatawaliwa au yanakontroliwa na anga. Na hapo ndipo kuna vita, kwa sababu ukiteka tu anga la kazi umefanikiwa. Ukiteka anga la biashara umefanikiwa. Ukiteka anga la ndoa umefanikiwa. Ukiteka anga la elimu umefanikiwa. Kwa hiyo anachokifanya adui ni nini? Shetani na malaika zake wanapambana kwenye anga, kwa sababu Mungu aliweka nguvu kwenye anga. Mamlaka ya mambo yote unayaona yapo kwenye anga. Sema amina. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mamlaka ya mambo yote yapo kwenye anga. Hapo ndipo tunaita controlling system ya kila kitu. Ili mtu afanikiwe kukuharibia mambo yako, kama ni biashara, specifically kama ni biashara, lazima aende kwenye anga nini? La biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amechangamka? Kuna mtu yuko katika hali ya kupokea? Ndio maana adui anapoenda kwa uganga uchawi, ishu kubwa pale ni kwamba wateke anga. Wateke anga, kwa sababu kwenye anga ndio mambo yote, mafanikio yako yote, kazi yako, chochote unachokifanya kipo au kinapatikana au mfumo wake unaleta majibu kupitia anga. Kwa hiyo anga ndio tunasema ndio usukani, sema usukani, kwa ajili ya kuongoza kila kitu unachokifanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Ili ufanikiwe lazima ujue au uweze kucontrol anga. Na mambo yote unayofanya au unayotegemea kufanya, usipoweza kumiliki anga, hujafanikiwa. Hujafanikiwa. Why? Namba moja unaandika, andika. Uweza wa kila jambo upo katika uweza wa anga. Uweza wa kila jambo upo katika uweza wa anga. Ndio maana Zaburi anaandika katika kitabu cha Zaburi 150 ule mstari wa kwanza. Zaburi 150 ule mstari wa kwanza. Maandiko anasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni Mungu katika nini? Patakatifu pake. Hiyo ni moja, kwamba unapomsifu Mungu unamsifu Mungu katika patakatifu pake. Mtu mmoja anasema patakatifu pake. Naona kama tuko wenyewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha mapoza. Mwambie changamka. Haleluya. Eneo la kwanza, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Hiyo ni eneo la nini? La kwanza, kwamba Mungu anahitaji sifa kwa sababu eneo lake la kwanza ni patakatifu pake.
Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili, msifuni katika anga la uweza wake, kwamba kwenye uweza wake, kwenye anga hapo, kwenye uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone ukuu wa Mungu, lazima uteke anga. Lazima uteke nini? Anga. Kwa sababu kwenye anga ndipo kuna uweza. Kuna nini? Kuna uweza wa kila jambo na kila kitu unachokifanya. Unachokifanya. Kama ni biashara, lazima uwe na uweza kwenye nini? Kwenye anga. Kama ni kazi au chochote chonacho, lazima uwe na uweza kwenye anga. Sasa nimekwambia mapema kwamba adui anajua kwamba ukianza kazi utafanikiwa, ukianza biashara utafanikiwa, ukiolewa, ukioa, ndoa yako itastawi. Anajua elimu yako utafanikiwa kwa sababu umemiliki anga. Hivyo anaenda kuteka anga ili usifanikiwe. Ukiona wanavunja nazi, ukiona wanarusha fundo, au kuna kitu wanachimba kwenye makaburi kwa ajili ya jina lako, au kuna nguo imeibiwa, au kuna mtu ameenda amemwaga maji fulani ya uganga au uchawi, au amechoma mshumaa, au amefanya chochote ubani au chochote anachokifanya kwa ajili ya uganga au uchawi, ujue dhumuni kubwa ni kuteka nini? Anga. Halo? Dhumuni kubwa ni kuteka nini? Ni kuteka nini? Sijasikia sauti yako. Ni kuteka nini? Ni kuteka anga. Na adui yuko tayari kupambana wewe kwenye anga ili ateke anga, afanikiwe kuteka anga. Hivyo na wewe pia lazima upambane kuteka nini? Anga. Ndio maana Paulo anatuonya katika Waefeso 6 ule mstari wa 11. Waefeso 6 ule mstari wa 11, Paulo anasema hivi kwamba vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Kwa nini tuvae silaha? Na kwa nini tuweze kupinga hila za shetani? Silaha ni za nini? Unaweza kujiuliza silaha ni za Halo. Unaweza kujiuliza silaha ni za nini? Silaha ni kwa ajili yako ili upambane nini? Na adui kwenye anga. Silaha ni kwa ajili yako ili uweze kupambana adui kwenye nini? Kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili upambane na adui kwenye nini? Kwenye nini? Sijasikia. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Sababu ya kuvaa silaha ili uweze kushindana na adui kwenye anga. Anga la nini? Kazi unaofanya, biashara yako, elimu yako na kadhalika. Mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka, na juu ya kuagiza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho pale unaweka anga, sema anga. Sasa unaweza ukajiuliza, nabii, umejuaje ni anga? Juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya na katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukifuatilia kwa kitabu cha Efeso hiyo 2 ule mstari wa kwanza na kuendelea, utagundua Paulo anaongea nini kwenye Waefeso 6. Ukiangalia kuanzia sura ya kwanza na kuendelea kwenye Waefeso 2, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, makosa ya dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa nini? Wa kuasi.
Ambaye mfalme wa anga ni nani? Tumemsoma katika Efeso 6, wale wafalme ambao tumewasoma katika Efeso nini? 6 mstari wa 12, kwamba tunashindana sisi juu, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na nini? Na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza. Haleluya. Wakuu wa nini? Wa giza, ambao ndio wanaoteka nini? Anga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapambana nao kwa ajili gani? Tunapambana nao kwa ajili gani? Tunapambana nao kwa ajili ya kile ambacho tunaita uweza. Sema uweza. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya uweza. Juu ya uweza. Hauwezi kufanya chochote kama huna uweza. Hauwezi ukafanya biashara kama huna uweza. Hauwezi ukafanya kazi kama huna uweza. Hauwezi ukafanikiwa kama huna nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama huna nini? Kama huna nini? Uweza. Na ili upate uweza wa kumiliki kwenye anga, lazima uteke anga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja asimame. Darasa halijanifurahisha kabisa. Naona kama tuko kwenye nafasi ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha mapoza. Mwambie fungua kinywa chako. Paza sauti yako. Sema mimi ni mshindi. Nataka sauti yako. Sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Sema mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu. Sema katika uweza, kwa mamlaka na nguvu kwa Kristo, katika Kristo. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Sasa naomba ukae, naomba ukae. Sasa tunaenda kwa hatua hadi hatua. Mfano wa kwanza, unakuwa na malengo. Nahitaji nianze biashara, nahitaji nianze kazi, nahitaji niajiriwe, nahitaji kusoma. Hitaji lote ambalo unalo, hitaji lote ambalo unalo, lazima ujue kwamba miliki la hitaji ulionalo linatoka kwenye anga. Kwa hiyo action yote tunayofanya, hatua tunayofanya, kama unatoka nyumbani kuja kanisani, unatoka kanisani kwenda nyumbani, unatoka nyumbani kwenda kwenye biashara, hatua yote unayofanya katika mwendelezo wa ulichoamua ukifanya kinakontroliwa na anga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema lazima tupigane vita, tuondoe hao wakuu wanaoteka nini? Anga. Bila kuondoa uwezo ukafanikiwa. Unakuta mtu anaanza biashara, biashara inayumba, haoni mtaji, haoni mafanikio. Anafikia tu anakata tamaa, anaacha, anaanza nyingine, anaacha, anaanza nyingine, anaacha. Ukiangalia, twende vizuri, fuatilie vizuri. Niambie nani alianza biashara ikayumba, akafunga, akafungua pili akafanikiwa? Kuna watu ambao walianza biashara. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi ya kuteka anga tutaenda kama tunajifunza vile. Amina. Wafanyabiashara ambao walishafanya biashara ikafa, nyosha tu mkono, usiogope. Ulianza biashara ikafa, si ndio? Hiyo biashara ilipokufa, waliofungua biashara nyingine onyeshe mikono. Baada ya biashara kufa, ukafungua nyingine, onyesha mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta ni wachache, lakini hata wachache utakuta hamna mafanikio. Kwambie siri. Uko tayari ufahamu siri? Uko tayari ufahamu siri? Uko tayari ujue siri? Walioteka anga la biashara yako mara kwanza ikafa, kama hujawaondoa, biashara pia itakufa tena. Halo? Ndio maana ukiona mfanyakazi akaenda kaajiriwa akafukuzwa kazi kwa ajili ya hila tu ya mambo ambaye haelewi, maroho tu, Hata umpe kazi nyingine hata dumu nayo. Naongea ukweli au uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hautafanikiwa mpaka umiliki anga iliyotekwa na adui? Kwa sababu ile iliyotokea ukafukuzwa ni kwa sababu kuna mtu alimiliki anga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, fuatilia kwa makini. Fuatilia kwa makini. Kama uliolewa au ulioa, ndoa ikaleta purukushani fulani ambayo ajabu ajabu huelewi. Angalia waliooa tena walioolewa, kuna amani. Unakuta anapambana lakini hana amani kama ile ya kwanza aliyoanza kwenye ndoa yake. Kwa nini? Mpaka uteke anga. Mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye nini?